Moja kwa moja bila kupoteza muda, turudi kwake msimulizi wetu Sheikh Suleiman ili aweze kutusomea katika faida ya nne ambayo ni kuamini akhera, lakini pia inayoangalia maisha ya kijamii ya mwanadamu.
Faida ya nne ya kuamini akhera inayoangalia maisha ya kijamii ya wanadamu. Asante ndugu mtangazaji, tunaendelea mbele na simulizi hizi. Mukhtasari wa matokeo haya umewekwa katika mshale wa nne wa Risale-i Nur kama ifuatavyo. Watoto ambao ni robo ya watu wote wanaweza kuhuisha uwepo wa watu kuamini akhera na kuendeleza uwezo wao wa kibinadamu. Lau si imani, wangeishi maisha yaliyojaa upuuzi, mgongano wa hamu yenye maumivu na kufurahia mambo hafifu ya mchezo. Kwa athari ya vifo vinavyoendelea baina yao vya watoto kama wao zinaathiri sana katika nafasi ya kila mtoto na katika hisia zao laini na dhaifu, ambazo hapo baadaye zitaibua matakwa yenye kufika mbali na roho zao zilizo nyepesi kudhurika. Hufanya akili na maisha yao kuwa vyombo vya mateso. Lakini kisha kupitia maelekezo katika kuamini akhera, mahali pa wasiwasi wao na kuwa watu wa kuchezewa wanaojificha nyuma yao ili wasione vifo hivyo, wanajisikia furaha na kutanuka na kusema, ndugu yangu au rafiki yangu amefariki na amegeuka kuwa ndege peponi, anaruka huko na kufurahia zaidi kuliko sisi. Na mama yangu amefariki, lakini amekwenda kupata rehema ya kiungu, kisha atanipokea kwa moyo kuingia peponi na nitaonana naye tena. Wanaweza kuishi katika hali ya utu unaostahiki. Ni katika kuamini akhera tu ndipo ambapo wazee wanaounda robo nyingine ya watu wote wanaweza kupata liwazo katika kukabili kuisha kwa uhai wao na kuingia kwao katika udongo na ulimwengu wao mzuri wa kupendeza kufikia tamati. Wale mababa wema na kuheshimiwa na wenye bidii, vinginevyo mama wenye kunyonyesha wangejihisi usumbufu wa kiroho na mfadhaiko wa moyo kuwa ulimwengu utakuwa jela ya kukatisha tamaa kwao na katika maisha mateso ya kutisha. Lakini imani ya akhera inawaambia wao, msiogope, mna ujana usiokwisha, maisha ya kung'aa yasiyokoma yanakusubirini. Mtaunganishwa kwa furaha pamoja na watoto wenu na ndugu zenu mliopotezana nao. Matendo yenu yote yamehifadhiwa na mtapata malipo. Inawapa utulivu na furaha kuwa kama wao wangepata uzee mara 100 wote kwa wakati mmoja, hali hiyo isingewasababishia kukata tamaa. Mwisho kunukuu.
Shukran sana Sheikh Suleiman kwa hilo. Tunaona kuwa mwandishi wa kitabu hichi Sheikh Said Nursi bado anaendelea kuzungumzia faida miongoni mwa faida ambazo zipo katika mada hii ya nane, lakini pia katika faida ya nne ambapo ni faida hizi za kuweza kuamini siku ya akhera au siku ya mwisho au siku ya malipo. Ni faida ambayo inaangalia zaidi maisha ya kijamii ya mwanadamu, na Sheikh Said Nursi ameweza kutaja tu baadhi ya makundi ya kijamii katika faida hii, na miongoni mwa makundi hayo ni pamoja na vijana. Sheikh Yusuf, katika faida hii kipi ambacho mwandishi amekusudia kufikia pale ambapo tumeweza kuweka kikomo?
Asante sana ndugu mtangazaji. Katika sehemu hii ambayo ni faida ya nne ya kuamini akhera, ambapo inaangalia maisha ya kijamii ya mwanadamu, Ustadh Said Nursi hapa amezungumzia makundi mawili mpaka hapa tunapoongea, ambayo kundi la kwanza ni kundi la watoto, na akasema kundi hili ni kubwa, si kundi dogo, kwa sababu amelikadiria kama si chini ya robo ya watu wote duniani kwa hesabu ya jumla jumla. Sema watoto kwa kawaida ambao wanafariki, watoto ambao ni viumbe wapole, laini, dhaifu, wanyonge, lakini wenye kufurahisha hupata mateso ya nyoyo na huzuni pale ambapo wanaona kifo kinawachukua kaka zao, ndugu zao wadogo pia kwa umri na au rafiki zao. Swala la kifo bila ya kuamini akhera ni jambo ambalo linaleta majonzi makubwa kabisa kwa umri huo. Ikiwa bila ya kuamini akhera, kifo maana yake ni kuwa ni kupotea moja kwa moja, kutokuwepo. Kwa hivyo mtoto anaweza kuuliza, ndugu yangu amekwenda wapi? Anauliza rafiki yangu niliyokuwa nikicheza naye amekwenda wapi? Kimwambia amekufa. Na kwa picha, kama atapata picha ya kufa ni kutoweka moja kwa moja. Maana yake jambo hili linatia hofu, majonzi na huzuni kubwa kwa kundi hili la watoto. Lakini endapo imani ya akhira itakuwepo na kupandikizwa katika umri mdogo huo, wakajua kwamba yapo maisha baada ya maisha haya ya dunia, pia maisha hayo ni bora na ni mazuri zaidi, na kwamba kwa umri wa mtoto mdogo ambaye hajavuna makosa au dhambi, umri ambao unamfanya awe kijana ambaye ataishi huko akhera, na kwamba atakapouliza ndugu yangu au rafiki yangu amefariki, amekwenda wapi, akaambiwa alikokwenda ni akhera na ataishi milele na watu wote tutakwenda huko, tutaonana, na kwamba atatambua ufahamu ule wa Uislamu, maisha ya watoto kama hawa akhera. Sema ndugu yangu, atapata matumaini kuwa ndugu yangu au rafiki yangu amefariki na kugeuka ndege wa peponi, anaruka huku na kule akifurahi, roho yake imewekwa katika umbo la ndege katika kipindi ambacho amefariki akiwa mdogo. Basi haya ndiyo anayoyapata akiwa huko, na hayuko katika mateso, hayuko katika adhabu, bali Mwenyezi Mungu amembadilishia maisha, yamekuwa bora zaidi kuliko hata maisha aliyokuwa nayo hapa. Kwa hivyo hii kwa watoto wadogo itakuwa ni faraja, kwa sababu wanajua kuwa hakuna kutoweka moja kwa moja. Msikilizaji wangu mwema, kundi la pili ni kundi la watu wazima, wazee, ambalo pia ni kundi kubwa. Ikiwa hakuna imani ya akhira, maana yake ni kuwa baada ya kuzeeka watu wakifa watajua kuwa wamemaliza maisha yao hapa ulimwenguni, na wamemaliza kwa namna ambayo haikuwaletea furaha yoyote, hasa ukilinganisha na wale ambao watakuwa wameweka akilini mwao imani ya akhira. Kwa upande wa pili, kwa wazee ambao wanaamini akhira, kwao itakuwa ni faraja, kwa sababu baada ya maisha haya wanajua yapo maisha mengine. Hata kama walipata dhiki duniani katika maisha yao yote, na hasa maisha yale ya mwisho, usumbufu wa namna mbalimbali walioupata, basi watakuwa wamefarajika kwa sababu wanajua yapo maisha baada.